Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tulikuwa na taarifa kuhusiana na malalamiko ya Hassan Mwakinyo kwenye uongozi wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania kuhusiana na matokeo yake kuwekwa kwenye mtandao ambao unahifadhi rekodi za mabondia duniani BoxRec, na kubwa zaidi yalichokuwa analalamikia ni kwamba pambano lake la Dodoma lilikuwa limemalizika wiki takriban 3 zimepita, lakini cha ajabu matokeo kwenye mtandao huo wa BoxRec hayakuwekwa. Kwa hiyo baada ya yeye kuandika ujumbe huo akishinikiza uongozi huo kufanya kazi kwa hali ya chuki na ubaguzi, uongozi pia kupitia rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa, namzungumzia Chaurembo Palasa, yeye ametoa jibu kuhusiana na tuhuma hizo na ametoa vigezo vya kuweza kuwekwa rekodi zako kwenye mtandao wa BoxRec. Haziwekwi tu, na kauli ambayo yeye ameweza kutolea ufafanuzi huo ni dhahiri shahiri inaonyesha wazi kwamba kila mapambano sasa kuna ulazima wa kuweza kurushwa kwenye TV, lakini pia kurushwa kwenye mtandao wa YouTube. Nikusomee kile ambacho aliweza kukijibu rais wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania kupitia mahojiano ambayo aliweza kufanya na Kijiwe cha Ndondi. Yeye anasema kwamba kuna vigezo vikubwa viwili ili uweze kuwekwa haraka matokeo yako kwenye mtandao wa BoxRec. Cha kwanza, lazima uwe na video yake inaonekana vizuri pale YouTube, lakini cha pili, kuna utaratibu mwingine ambao kama uongozi lazima uweze kukamilisha, ndipo ambapo uweze sasa kupeleka rekodi au matokeo ya pambano husika. Nikinukuu kile ambacho ameweza kukisema, anasema kwamba Azam imeweka full video kwenye YouTube, ilikuwa rahisi kuchukua matokeo na kupeleka BoxRec. Na BoxRec wao hawaingizi tu matokeo kirahisi rahisi, wao wanataka kutazama video yako YouTube, lakini pia tunapeleka matokeo lazima kuwa kuna uthibitisho wa kuonekana video yako, pambano lako ambapo lilichezwa. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho ameweza kukijibu rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa nchini Tanzania, Chaurembo Palasa. Kwa hiyo sekeseke liko hivyo, na tayari mtandao wa BoxRec leo nimechungulia, nimeona mambo yameshakaa vizuri na matokeo ya Hassan Mwakinyo tayari yameshachapishwa. Kwa hiyo pambano lake lile la Dodoma dhidi ya Kuvesa Katembo tayari matokeo yameshawekwa, na kwenye rekodi kidunia bado yuko nafasi ya 59 kati ya mabondia 1933 kwa nchi ya Tanzania. Anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 31 akiwa na mapambano 24 mpaka hivi sasa, akishinda mapambano 21, kupoteza matatu, akiwa hana sare hata moja. Na pambano hili la Dodoma dhidi ya Kuvesa Katembo limewekwa matokeo yake, ambapo matokeo yake yalikuwa ameweza kushinda kwa ushindi wa point kwenye raundi 8, na refari wa pambano lile alikuwa Modest Rashid, lakini pia akisaidiana na Robert Kasiga, ambapo yeye aliweza kutoa point 77 kwa 74. Jessica Magembe yeye alitoa 76 kwa 75, na jaji wa mwisho Josmo Mlundwa yeye alitoa 77 kwa 74. Kwa hiyo matokeo tayari yameshawekwa na utaratibu wa kuweza kupeleka matokeo haraka, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama mapambano yaliyofanyika usiku wa mfalme kwenye ufalme wake pale Morogoro, pambano ambalo alipanda ulingoni Twa Kasim Rubaha, namzungumzia Twaha Kiduku, ambapo alipanda ulingoni dhidi ya bondia Iago Kizria kutoka kule Georgia, yaliwekwa haraka tofauti na pambano la Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo rais ameweza kutoka na ametolewa ufafanuzi namna ambavyo aliweza kufidi matokeo haya kwenye mtandao wa BoxRec. Kwa hiyo mambo yako hivyo, na baada ya ile taarifa ya jana majibu yake ndiyo hayo, na matokeo ya Hassan Mwakinyo yamesharekebishwa. Ukiingia pale BoxRec unakuta kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo sasa kuna ulazima kwa mapromota ambao wanaandaa masumbwi maeneo mbalimbali kwa mabondia wetu kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu wa kuweza kurusha pambano hili lionekane, na lakini pia baada ya pambano hili kukamilika, basi video ya bondia husika iweze kuwekwa YouTube kule ili matokeo yaweze kusubmitiwa BoxRec kwa haraka zaidi, lakini ikichelewa inakuwa tofauti. Lakini kwa Hassan Mwakinyo pambano lake lilioneshwa live kupitia television ya taifa, nazungumzia TBC Taifa, waliweza kuonyesha live.
Kupitia YouTube channel lile pambano, lakini pia hata kwenye kingamuzi tuliweza kushuhudia lile pambano live, na baada ya hapo tukashuhudia kupitia channel ya TBC online wakawa wameweka lile pambano lote kuonyesha namna ambavyo Hassan Mwakinyo aliweza kupigana. Sijajua kwamba huenda labda ile live ilikuwa ina kasoro au ile video ilikuwa haiko vizuri na kuweza kuchelewesha kupeleka matokeo kwenye mtandao wa BOXREC. Lakini kikubwa hapa cha kuzingatia, kila pambano tuhakikishe kwamba linaruka live kwenye TV, lakini pia baada ya kukamilika liweze kuwekwa full kwenye YouTube channel, hasa hasa Azam TV. Rais wa TPBRC tayari ameshaweka utaratibu, anakuambia kwamba Azam iliweka full video kwenye YouTube, ilikuwa rahisi kuchukua na kupeleka BOXREC. Result haziingizwi BOXREC bila video hata uwe nani. Kwa hiyo kuna ulazima sasa kila pambano ambalo linafanyika kuweza kurushwa kupitia Azam, lakini pia liweze kuwa full likionekana mubashara kwenye YouTube channel. Na hii inaonekana ni moja kati ya vigezo vikubwa vya kuweza kupeleka matokeo haraka kule kwenye mtandao wa BOXREC.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.